Mtaji wa biashara hupatikana vipi? Ni mada ambayo inatolewa na programu yetu ya Tuongee Biashara. Kwenye video hii tunaeleza changamoto ya wajasiriamali ya kupata pesa kwa ajili ya mtaji wa biashara. Unadhani benki ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata fedha za mtaji wa biashara? Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie jinsi mtaji wa biashara unavyopatikana. Mtaji wa biashara hupatikana kwa njia zifuatazo. Namba 1 ni mchango wa ndugu au jamaa zako. Ndugu pamoja na jamaa zako wanaweza kukuchangia fedha za kuanzisha biashara. Kama fedha za harusi kiasi cha milioni zinachangishwa, kwa nini isiwe hivyo kwa biashara? Jamaa zetu wa Kiasia, yaani Wahindi na Waarabu, hufanya hivyo. Namba 2 ni michango ya upatu. Unaweza kuungana na jamaa mtaani kwako au kazini na mkachangishana pesa katika mfumo wa upatu ambao unaweza kukusaidia kupata mtaji wa biashara. Namba 3 ni akiba kutoka chuoni. Wapo wanafunzi ambao wamefanikiwa kuweka pesa kidogo kidogo wanazolipwa wakiwa chuoni, na baada ya miaka 3 au 4 hujikuta wana mtaji wa kuanzisha biashara. Namba 4 ni vikoba. Hii ni michango ya wanajumuiya katika mfumo unaotaka kulingana na upatu. Vikoba ni utaratibu ulio rasmi na unahusisha watu wengi kiasi ya kuwa muhusika anaweza kupata mtaji mkubwa wa kuanzisha biashara. Namba 5 ni benki. Biashara inaweza kuanzishwa kwa kupata mtaji kutoka benki. Mara nyingi benki hawatoi mkopo kwa biashara mpya. Labda uwe na mdhamini wa mkopo wako, ndipo unapoweza kupata pesa kwa ajili ya mtaji. Namba 6 ni mhisani. Mara nyingine unaweza kuwa na bahati ya kupata mhisani wa biashara yako mpya ambaye atatoa pesa za mtaji wa mradi wako. Namba 7 ni mwekezaji. Wakati mwingine unaweza ukabahatika kupata mwekezaji ambaye yuko tayari kutoa pesa za mtaji wa biashara yako. Sasa hebu tueleze jinsi ulivyopata mtaji wa biashara ambayo umeanzisha. Tumefika mwisho wa mada hii ya mtaji wa biashara hupatikana vipi. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Tuongee Biashara. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Tuongee Biashara. Asante na karibu tena.